Yuboxtv.
Wakiwa wamejawa na sura za hofu, mashaka na mchanganyiko wa majuto, hawa ni wanachama wa Chadema waliofurumushwa kwa kiasi chama hicho, hapa wakiwa wamepumzika VIP Lounge Mlimani City kusubiri rufaa zao zijadiliwe Baraza Kuu kupinga maamuzi ya kamati kuu kuwafukuza. Wanachama hao walipatikana na hatia ya kughushi nyaraka za chama, saini ya katibu mkuu, muhuri wa chama na kujitengenezea orodha ya majina 19 inayoonyesha waliteuliwa na Chadema kuwa wabunge wa viti maalum, jambo ambalo si kweli. Kamati kuu ya Chadema iliwapata na hatia mwezi Novemba mwaka 2020 na kuwafurumusha, lakini waliendelea kubaki bungeni wakilindwa na spika aliyeamua kujiuzuru Bwana Job Ndugai. Hata hivyo, walikata rufaa Baraza Kuu kupinga maamuzi ya kamati kuu kuwafukuza wanachama. Ikiwa Baraza Kuu litawasamehe, basi wataendelea na ubunge wao, lakini Baraza Kuu likitupilia mbali rufaa zao, basi ubunge wao utakoma rasmi leo hii. Ikumbukwe timu ya watu 19 almaarufu kama COVID-19 imegawanyika makundi matatu. Wapo walioshauri kufungua kesi mahakamani ili kuweka zuio la kufukuzwa wanachama na kulinda nafasi zao za ubunge hadi kesi itakapoisha. Kundi la pili wamepanga kuomba msamaha kwa machozi na majuto kama njia ya kukilaghai chama ili kulinda ubunge wao. Kundi la tatu limeamua haliendi Baraza Kuu wala haliendi mahakamani, wanasubiri nature iamue. Unadhani kundi lipi limetumia busara? Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Yuboxtv.
Yuboxtv.